Mimi nimekwenda Ngorongoro hivi karibuni. Nimefika pale Mheshimiwa Spika, ile eneo ambao wanasema ndugu zangu wanaishi Wamaasai, hali ni mbaya. Wale watu pale wanamiliki wamesema ng'ombe ziko 100,000, sio kweli. Kuna mifugo zaidi ya 800,000 iko mle ndani. Lakini mifugo inayomilikiwa na wazawa wa pale wale Wamaasai ni 3% tu. Sasa swali tujiulize, ile mifugo mingine inamilikiwa na nani? Na mkitaka tuweze, Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko hapa, toa tangazo kesho kwamba wale wananchi ng'ombe wanazomiliki zote zile za kwao. Utaona anapigwa mwingine, analia mwingine. Utaona zile ng'ombe si za watu wale Wamaasai, Mheshimiwa Spika. Na vyombo vya dola si vipo? Au kazi yake ni na kutumwagia sisi maji ya washawasha? Si waende wakafanye research pale? Wamaasai wale hawamiliki zile ng'ombe wala kondoo. Na Mheshimiwa Spika, kibaya kuliko vyote kwenye haya mambo ya uhifadhi, haya mambo ni kidogo ni kitaalamu. Kibaya kuliko vyote, wale ndugu zetu siku hizi hawafugi ng'ombe, wanafuga kondoo. Na kazi ya kondoo ni moja. Kwenye uharibifu wa mazingira kondoo ndio inaongoza. Yeye akila hali majani, anang'oa lile jani lote na mizizi yake. Maana yake ni kwamba lile eneo litaota mmea ambao sio rafiki kwenye eneo lile. Tunaenda kuua ule uwanda, ile kivutio cha Ngorongoro. Na tena nimesahau Mheshimiwa Spika, hii bilioni inayosema 148 150 iliyozalishwa 2018 sio ya Ngorongoro yote kwa ukubwa wake. Ni kale ka kreta tu, kale ka Ngorongoro kreta ndo kamezalisha hela zote hizo. Sasa imagine eneo lote lile lingefanyiwa uwekezaji, kwa sababu kreta pale ziko zaidi ya moja, ziko tatu sijui. Zote zingefanyiwa uwekezaji, zote zingefanyiwa uendelezaji, nchi hii ingekuwa na pesa kiasi gani? Mheshimiwa Spika, wakati mwingine watu wanajificha huko kwenu, ni majizi wengine. Yaani anajificha chini ya siasa, kumbe ndo ananyonya taifa hili, alafu mwisho wa siku anawatetea na watetea.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Hawatetei watu, anatetea mali zake ambazo zimetunzwa ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Mheshimiwa Spika, nasisitiza, kupanga ni kuchagua. Maamuzi yako mikononi mwetu. Sisi kule kwetu Shinyanga ni moja kati ya watu ambao tumeathirika sana na hili swala la kuhamishwa kupisha maeneo ya migodi. Kwa hiyo kwanza wamesema vizuri ambao wanawatetea Wamasai waendelee kubaki ndani ya hifadhi ya Ngorongoro, kwamba watu hawa miaka ya 50 walitolewa Serengeti wakaletwa Ngorongoro na walikuwa ni watu 8,000. Yaani kwa maana walioletwa 4,000 na wale waliokutwa pale walikuwa 4,000 wakawa 8,000. Sasa Mheshimiwa Spika, sasa hivi wale watu wameshafika 100,000 na 64% ya watoto wanaoishi pale, wakazi walioko pale hawajui kusoma na kuandika. Utaenda wapi katika nchi ya Tanzania ukute 64% ya population hawajui kusoma na kuandika? Ilikuwa wakati huo Mwalimu Nyerere. Wako pale wanasema madarasa yapo. Wale watoto hawasomi, kazi yao ni kuchunga ng'ombe za mabeberu ambao wamewapelekea kuchunga kwa ajili ya kuwasaidia kuwapa hela. Kesho na kesho kutwa tuende pale tukatembelee hifadhi.
Taarifa Spika. Taarifa.
Ukisimama na gari la tua, watoto wanakuja
Mheshimiwa Salome, kuna taarifa.
Taarifa.
kuomba kwenye gari. Ile picha sio ya uongo, iliyoko kwenye gazeti.